Cha kutumaini sina ila
Nataka tuombe.
Yes.
Baba, katika jina la Yesu Kristo. Kitu moja mtumishi wa Mungu wa kwamba mahali na ambapo kuna madhabahu ya Mungu, Biblia inasema ya kwamba watu wa Mungu wanameanga mahali ambako kulikosa wengine hawangeweza kumea.
Hello, watu wangu wa poa, watu wangu wa nguvu, mambo vipi? Natumai mko fresh tena zaidi. Kwa nyingine tena zaidi, mimi niko hapa leo kwa hii mara nyingine tena zaidi, leo niko hapa, you guys mnaweza ona hii mandhari si ile ya kawaida ambayo mmezoea. Hata upepo najua mnasikia inavuma, lakini hii mandhari nipo hapa ni kwa sababu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu, na tuko hapa ni kwa sababu ya kurekebisha, kuelimisha na kuburudisha, na tumeleta hapa si mambo mengine mageni, ni yale ambayo mmemzoea. So hapa ni wapi? Hapa sijui ni wapi, but wacha tuingie ndani na kila kitu kitakuwa salama. Niko hapa na ndugu zangu, ama ndugu zangu, umesema unaitwa nani?
Steven.
Steven. Na wewe?
Sanja.
Sanja. Na wewe?
Samuel mzee wa kijiji.
Samuel mzee wa kijiji. Alright.
Yes.
Sasa mimi naitwa Mfalme.
Mfalme.
Huyo anaitwa Pastor Steve. Sasa yeye kuanga anaomba. Ukiwa na shida hapo utamwambia. Ukiwa atabariki mimea, atabariki. Kila kitu. So ndio maana tumetembea hapa kwa sababu kubariki hii shamba ya mchungaji, na pia mimi si mtanitafutia kashamba hapa.
Utapata?
Si ndio?
Iko.
Na nataka nyinyi mniuzie, si ati niambie niende ninunue sijui wapi.
Wewe.
Iko sawa? Na kambuzi.
Iko kila kitu.
Kila kitu iko. Iko. Ni sawa, tutashukuru sasa.
Kila kitu iko.
We lakini
And then after worshiping hiyo wimbo moja we will pray.
Ila ninayoomba ni kwamba shamba Mungu aweze kuifungua na iweze ku, yaani kuna ile plani nilikuwa nayo nikija hapa, lakini naona kama kuna vita za kunizuia nisiingie. Sasa ndio naomba kwamba Mungu afungue njia. Akishafungua njia, nami nikiona mkono wake pia na mimi nitashukuru sana.
Amen. So hiyo ndio ombi lako na ndio ombi na ambayo limetuleta hapa, na wazee wa huku asanteni sana kwa kutukaribisha. Asanteni kwa kukaribisha huyu mtumishi wa Mungu. Biblia inasema mahali popote watumishi wa Mungu walitembea kulibarikiwa. So kuna vitu ambazo mmekuwa mkitegemea zikuje katika hii mtaa, na ameshafika mtumishi wa Mungu akikanyaga huku kila kitu kinabadilika. Kinabadilika huko. Kuna hizo mto huko zitawekwa daraja, hata kama stima itafika lini, lakini itavurutwa, itamake. Ambayo ninaweza kuomba nimshikilie huyu mtumishi wa Mungu na kila kitu itakuwa salama, na Bwana atawabariki na atawatenda wema. Nitasoma tu mstari moja yenye iko Genesis. Mfalme utatusomea Genesis 12. Genesis chapter 12.
Genesis 12.
Genesis 12.
Now the Lord said unto Abraham, "Go thee out of your country and from your kindred and from your father's house unto the land I will show you. Two, and I will make of you a great nation, and I will bless you and make your name great, and you shall be a blessing. Three, and I will bless them who bless you, and curse him who curse you, and in you shall all families of the earth be blessed." Four, so Abraham departed to the land as the Lord spoken unto him, and Lot went with him. And Abraham was 75 years old when he departed out of Haran. 5 inasema, and Abraham took Sarai his wife, and Lot his brother's son, and all their substances that they had gathered, and the souls that they had gotten in Haran. And they went forth to go into the land of Canaan, and into the land of Canaan they came. 6, and Abraham passed through the land unto the place of Shechem, and unto the place Moreh, and the Canaanites was the land.
Fika number 7.
7 inasema, and the Lord appeared to Abraham seed and said unto your seed, I will give you this land. And there built He an altar unto the Lord who appeared unto him.
Yeah. Nataka tuanze hapo namba 7 imesema ya kwamba alifika kwa ile land na ambayo alitumwa. Si ni sawa sawa? Na wakati alipofika he made an altar. Nataka ujue kitu moja, mtumishi wa Mungu, wa kwamba mahali na ambapo kuna madhabahu ya Mungu, Biblia inasema ya kwamba watu wa Mungu wanameanga mahali ambako kulikosa wengine hawangeweza kumea. Mahali na ambapo wengine walikuja wakaona hii land haiwezi, ni kama haiwezi ikatoa chochote, hapo ndipo na ambapo watu wa Mungu wanamea. So Biblia inasema ya kwamba alikuja pale na akamake altar, na ndio maana tumekuja hapa ili kwa hapa mahala hapa katika hii uwanja yako kukuwe na madhabahu ya Bwana. Na Biblia inasema Abrahamu aliambiwa ya kwamba wale na ambao watakao kubariki, vile na ambao hawa wazee walikukaribisha huku, ndio maana nimewaambia baba zetu mmebarikiwa kwa sababu ya kumkaribisha mtumishi wa Mungu, kumkaribisha huyu mtumishi wa Mungu katika hiki kiwanja. Si ni sawa sawa? Biblia inasema ya kwamba wakati na ambao Abrahamu na Sara hawakuwa na mtoto, walikuwa wamekaa katika compound yao, na hiyo wakati watumishi wa Mungu wakapita, wakafikiria tu ni watu wa kawaida, lakini wakati na ambao walitembea pale, wale watumishi walipofika pale wakapikiwa vizuri, wakakula na wakakunywa. Kuna kitu moja na ambao walilani katika ile familia, wakajua ya kwamba hapa hakuna mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Abrahamu na bibi yake hawakukaribisha tu watu wa kawaida, hawakukaribisha Pastor Steven, hawakukaribisha mfalme, hawakukaribisha tu huyu mtumishi, walikaribisha malaika. Si ni sawa sawa? Na wakati wale malaika walipokuwa wanatoka pale, walisema kitu kimoja, wakati mwingine kama huu Wakati mwingine kama huu, hii nyumba itakuwa na mtoto. Kuna mtoto atakuwa anacheza cheza hapa, atakuwa anaweza akatumwa. Na nataka tu imagine ya kwamba hiyo stima iko huko, lakini wakati mwingine kama huu tukirudi hapa kukuwe stima imefika hapa, maji saa hiyo kwako pale hapa juu, mzee unafungulia maji ya tap imetoka tu hapa, sio maji inakuja kuchimbwa leo ama leo, kesho, kesho kutwa mpaka Friday maji itakuwa hapa. Alafu huyu mzee kwa sababu ya kumkaribisha maji itafika huko kwenu, na ni kitu na ambayo haikufikirika kama inaweza ikafanyika juu. Si ni miaka mingi imepita tangu hata tangia enzi za Adam hapa hakujaiwekwa maji. Si ni mara ya kwanza inawekwa, si ndio? Katika hii uwanja ni mara ya kwanza maji inawekwa. Ni Mungu, si Mungu? Huyo si ni Mungu na ambaye anatenda. So the benefits na ambazo ile kitu na ambayo huyu mzee ameleta hapa, hiyo kitu ina cover hii area. Ndio Biblia ikasema ya kwamba wale watakao kubariki nitawabariki, na wale watakao kulaani vile vile nitawalaani.
Nitawalaani.
Sababu na ambayo kuna wazee na ambao wanaweza kuwa wa hapa karibu na ambao watapinga huyu jamaa kufanya kitu hapa, si ni sawa sawa? Lakini wale na ambao mmesimama na yeye, angalieni maisha yenu ya pale mbele. Mungu atawainua na atabadilisha. Watakuwa wanasema na wale walikaribisha. Yule Steven alikaribisha mtumishi wa Mungu na maisha yake imebadilika, watoto wake wamebadilika, si ni sawa sawa? So ni vizuri tukaribishe huyu mtumishi wa Mungu na Bwana atatutenda wema na atatuinua katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
So sina jambo lingine la kuongezea ila mfalme, sijui kama uko na kitu na ambacho unataka kusema before I make some prayers here, na Bwana atutende wema.
So mimi ile kitu naweza sema ni ya kwamba wacha Mungu atende kulingana na vile amepanga. Unajua sisi binadamu tunaweza panga vitu zetu, lakini kuna vile Mungu amepanga. Na mtumishi akiwa hapa ndiye anatuhakikishia ya kwamba Mungu amesema hivi, si ni sawa sawa? Na nyinyi ile kitu nawaomba as good neighbors, tuendelee kushikana hivyo namna hiyo namna hiyo, tukijua ya kwamba ile uzuri tuko nayo siku moja Mungu atalipa.
Atatulipa. Sure.
Haiwezi enda bure kabisa kabisa. Kama si hivyo vile umepigiwa simu ukatembea hadi huko juu, umeona? Unajua hiyo ni Mungu ana prepare. Unaona hivi neighbor amekuja, hiyo ndio Mungu, kuna vitu anafanya. Kesho kesho kutwa si ajabu hapa hii ikishajengwa hapa, maji ikishawekwa hapa, wewe unaambiwa sasa, wewe hebu jenga kashule hapo. Unaelewa? Vitu kama hiyo na Mungu anatenda. So sina mengi ya kusema, na watu wangu mwenye mnaniangalia, jua ya kwamba God is coming to your way. Ni wewe uchoose unataka akuje siku gani.
Katika jina la Yesu Kristo. So unastahili Bwana,
Unastahili
we, Unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa. Iyage, iyage Baba, iyage, iyage Baba, iyage, iyage Baba, iyage, iyage Baba. Oh, nataka tu kila mtu atamke jambo kwa ajili ya huu uwanja, mwambie Bwana tu ni asante kwa sababu ya hii uwanja katika jina la Yesu. Lord, as we dedicate this land, Father, it is a land of your servant. I pray, Father, that the reason that you brought him here, Father, ikatimie katika jina la Yesu Kristo. Haukumleta tu mahala hapa Bwana, lakini ulimleta ukiwa na kusudi. Ninaomba akamee mahala hapa. Ninaomba Bwana jina lake kama vile ulivyomwahidi Ibrahimu Bwana ikakue katika jina la Yesu. Nikivunja kila maroho yote Bwana na ambayo yanaweza yakasimama kinyume na yeye katika huu mji katika jina la Yesu Kristo wa ajabu. Ninambariki kwa baraka za Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ya kwamba Bwana utabadilisha maisha yake, ya kwamba Bwana jina lake litajulikana katika huu mji katika jina la Yesu Kristo wa ajabu. Baraka zitatiririka katika huu mji kwa sababu ya mtumishi wako katika jina la Yesu Kristo wa ajabu. Ninamwombea neema pamoja na wazee wa hii kijiji Bwana, wacha Bwana ukakubalike katika huu mji katika jina la Yesu Kristo. Wacha neema yako ikatoshe katika huu mji katika jina la Yesu. Kila maroho yote na ambayo yananena ya kwamba hakuna kitu na ambacho kinafaa kustawi hapa, tunayavunja katika jina la Yesu Kristo, na tunanena neema yako Bwana katika jina la Yesu. Tunapo anoint hii land Bwana, ni wewe mwanzilishi Bwana wa dedication of the lands, Father. I pray the Lord it is going to be well with your servant. I pray that, Father, it is going to be well with your servant in the mighty name of Jesus. That every plan that he has is going to prevail in Jesus' name. Every plan that he has planned before you, Father, you know it and it is going to prevail. I pray in the mighty name of Jesus that you are going to do it. You are going to bless your servant in the mighty name of Jesus. I pray the Lord every obstacles, kila madhabahu hata ya kutoka kwao Bwana, yanayosema ya kwamba hakuna yeyote anayetoka katika hii boma ataweza kufanya kitu na ambacho ni kikubwa. We destroy them, we curse them in the mighty name of Jesus, and we dedicate your servant before you, Father, that he is protected by your mighty blood in Jesus' name. Wacha ukaonekane Bwana, wacha ukatawale katika jina la Yesu Kristo wa ajabu. Neema yako Bwana ikatoshe katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, ni Mungu usiyefananishwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana, haya sio mafuta tena, bali ni damu yako katika jina la Yesu. Ni damu inayobeba ufufuo Bwana, ni damu na ambayo inabeba uponyaji. Ninatangaza ya kwamba huu mji Bwana ukafunguliwe katika jina la Yesu. Chochote na ambacho kilifanyika Bwana, unasema ya kwamba katika Israeli hakuna kuzaa, hakuna utasa, hakuna kupooza. Bwana, ninanena ya kwamba kama vile Elisha alitembea katika ule mji na ambao maji yalikuwa machungu, I pray the Lord, the waters of this city, the waters of this land, Lord, they are going to bring forth good fruits in the mighty name of Jesus. Kila chochote, kilimo chochote na ambacho kitafanyika mahala hapa, as we are going to anoint it, Lord, I pray ya kwamba matunda yatatokea, matunda yaliyo mazuri katika jina la Yesu Kristo wa ajabu. Mahala hapa patatajika Bwana katika mji huu, ya kwamba kila chochote kizuri kinatoka katika mji huu katika jina la Yesu Kristo wa ajabu. Wacha ukaonekane Bwana, wacha ukainuliwe na ukahimidiwe katika jina la Yesu Kristo wa ajabu. Imidiwa Bwana, tukuka katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Bwana, imidiwa kwa maana umetupenda, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na sote tuseme amen.
Amen.
Amen. Now it is going to happen. Kuna kitu na ambacho Bwana anaenda kutenda katika huu mji katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na Bwana atatubariki, kila kitu itakuwa salama na Bwana aonekane. Mtumishi wa Mungu, na jipanguzie tu hii. Now tunaweza tukaenda.
Yeah. Unaweza lead the way. Oh.
Guys, hapa mahali tuko sijui tuko wapi. Hey. Kwanza mvua ndio inataka kunyesha. Mniombe. Ni hapa.
Fungulia maji basi. Hii ndio beacon ya mwisho?
Eh, pande hii.
Eh?
Eh, hii ndio ya mwisho pande hii, alafu nyingine pale imelingana na.
Nataka tuombe.
Yes.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, kama vile ambayo haya mafuta Bwana matakatifu yameguza hapa, ninaomba ya kwamba kutoka kule juu mahali na ambako tumeanza mpaka mwisho huu Bwana, wacha hiki kiwanja kikabarikiwe. Hakuna siku neema itaikosekana katika hiki kiwanja, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, bariki mtumishi wako katika jina la Yesu. Wacha Bwana hii land ikamkubali katika jina la Yesu Kristo. Imidiwa, tukuka kwa maana unastahili. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuwa, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuwa Baba.
Katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa maana wewe ni Mungu tena. Ni asante kwa maana mji huu umeupokeza katika mikono ya mtumishi wako. Ninaomba Bwana ya kwamba kila chochote katika huu mji kitanawiri kupitia mtumishi wako katika jina la Yesu Kristo. Viongozi wa mji huu Bwana, ninanena na wao mahali popote walipo, wakamsikie katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Ni asante Bwana kwa sababu ya hii kona ingine, wacha ukaonekane na ukailinde katika jina la Yesu Kristo. Imidiwa, tukuka Bwana, kwa maana wewe ni Mungu, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini.
Amen.
Ewe Yesu, unastahili kuwa, unastahili. Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna. Sitoki hapa usiponibariki Baba, naomba ubariki. Sitoki hapa usiponibariki, sitoki hapa usiponibariki, wangu, sitoki hapa usiponibariki.
Baba ndwao
Baba
Cha kutumaini sina
ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
ila damu ya Yesu
Kwake Yesu nasimama,
anasimama ndiye
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama,
ndiye
ndiye mwamba ni salama, njia
ndiye mama. Asante.
yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake
Nguvu zake ndizo nanga.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, kama ulivyotutuma Bwana, na imekuwa hivyo na imekamilika.
Yes.
Wacha ukatukuke katika hii boma ya mtumishi wako Diko, katika jina la Yesu Kristo. Tunakuabudu wewe Mungu usiyeshindwa, tunakuinua. Ulituambia mahali popote tutakapoenda Bwana, na baraka zako zitafuata. Bwana, katika huu muji tunanena baraka zako, tunanena baraka kupitia mtumishi wako Bwana. Ulimuita katika ibada hii, ulimuita Bwana kukutumikia, ukasema ya kwamba yeyote anayekutumikia Bwana utawahi mwaibisha. Ninaomba ya kwamba usiaibishe mtumishi wako katika hii kiwanja, usimwaibishe katika jina la Yesu. Usiwape Bwana familia adui zake kumchekelea katika jina la Yesu. Ninanena wema Bwana kwa familia yake yote katika jina la Yesu Kristo. Watakaombariki Bwana wacha wakabarikiwe, watakaomlaani Bwana wacha wakalaaniwe katika jina la Yesu Kristo. Chochote kitakachofanyika hapa kitanawiri katika jina la Yesu. Imidiwa e Bwana, tukuka Mungu usiyeshindwa katika jina la Yesu Kristo. Twasema asante, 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 ewe Mungu wa Bwana, twasema
Asante.
Bwana asante,
Asante.
Yesu asante, asante ewe Mungu.
Asante.
Katika jina la Yesu Kristo sote tuseme amen.
Amen.
Basi unaweza ukaomba maombi katika jina la Yesu Kristo.
Ee Mungu Mwenyezi wa milele, neema yako imeonekana katika nyumba hii na katika familia hii. Wema wako umetukuka, ee Bwana. Tulipotembea katika nyumba, katika mji huu, katika familia hii na katika shamba hili, ee Bwana, wema wako umetembea pamoja nasi. Hatukuenda sisi wenyewe kama binadamu, bali kwa neema yako na kwa mwongozo wako. Tunaomba nyumba hii uweze kubariki na lango hili tunapoingilia. Watakapoingia hapa na kutoka katika nyumba hii, waingie wakiwa na baraka, watoke wakiwa na baraka. Wanaoingia katika nyumba hii wakiwa na njia ya kutuweka chini na kutuangusha, ee Bwana, uangushe wao katika jina la Kristo. Hata wanapoendelea kupanga, ee Bwana, katika giza, watakaporusha mishahara yao, ee Bwana, igeuke katika mlango huu na kuwarudia katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Utakase mji huu, utakase kazi ya mikono yetu, utakase watu hawa walio majirani wema, utupe neema na utujaze baraka inayoishi na kutufanya sisi wenyewe tuweze kudhihirisha uwepo wako kwa watu wengine. Tutumie Bwana kama vyombo vya kueneza wema wako na kuleta baraka yako hata kwa watu ambao wasiokujua. Tunaomba ee Bwana, kwa wale ambao wametupokea hapa, uwabariki, uwainue, ufungue milango yao. Ee Bwana, uweze kuwainua katika maisha yao, ubariki watoto wao, uwape neema ya kudumu katika maisha yao, uwape afya, uwape neema ya kuona yaliyo mema na kufuata daima na kuwa mwenendo na mfano mwema kwa watu wengine. Tunamwombea huyu pasta mtumishi wako, naye anapoendelea kusaidia watu wengine, basi mbariki, uondoe yote yaliyo mabaya mbele yake, uende mbele yake jinsi ulipomtangulia mtumishi wako Musa, naye umuondolee yaliyo mabaya. Umpe neema yako napokanyaga, e Bwana, baraka yako iweze kunawiri na uwepo wako uweze kuonekana katika maisha yake na wako wengine. Ubariki mfalme, ubariki direkta wao, ubariki wote na familia zao. Uwape neema yako e Bwana, uwafunge katika baraka ya neema yako. Na tunakuomba sasa kwa njia ya kipekee Utushikie hii mvua mpaka ile gari iweze kufika katika shamba hii. Neema yako iweze kuonekana. Ni kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini.
Amen.
Tunamwombea pia huyu mtumishi wako Gilbert ambaye anaenda kufanya kazi hapa, yote anayoenda kufanya katika shamba hili, fikra zake, watu wanaomuongoza katika kampuni yake, wale walio njiani, ee Bwana uweze kuwapatia neema ya kuelewana katika ndimi zao na fikra zao, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Ndio. Amen.
Mungu abariki familia hii, abariki nyumba hii, abariki geti hili na lango hili, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amina. Now, mimi kile ambacho Mungu alitutuma huku tumemaliza. Mzee wa kijiji karibu sana. Wazee wengine walitusalimia, wewe hukutusalimia. Karibu sana, sema jambo na sisi na ubariki huyu mzee, kwa sababu mzee, stima inakuja hapa kwako sasa. Hapa mtavuna, mtakosa mahali ya kuweka. Next time I hope hao watu wote wakipanda maji huku tupatane na maji zenu huko Nairobi. Tukikosa kuzipata nitakukujia.
Yatakuwa
Tupatane na maji imeandikwa Dikoki huko Nairobi.
hapa tunaita hii shamba limeitwa Emayan.
Emayan.
That means in the language blessed, blessed farm.
Blessed.
So nimesema hii shamba itakuwa Emayan Havens, mahali ambapo tuna experience baraka ya Mungu.
Kweli. Amen.
So hiyo maji nafikiri itakuwa blessed, Emayan Haven water or something like that.
Emayan. Andika Emayan tukutane nayo huko Nairobi na tutashukuru sana.
Yeah. In the name of Jesus.
Amen. Karibu mtu.
Asante sana, mimi nashukuru nyinyi sana. Nimeshukuru Father na wachungaji wengine, wale watu wote na wazee wa hii area.
Mm.
Nimeshukuru sana, nimesema karibuni kwa hii area na Mungu awabariki nyinyi.
Mm. Ndio.
Unajua tulikuwa tumekaa miaka mingi kama hatujawahi kuonana, na Mungu amepatia sisi nafasi tukuje tuonane tena.
Mm. Kweli.
Na mimi nimeshukuru sana, nasema asante sana.
Mm.
Nimeshukuru wenyeji wa hapa kama wazee kama hawa wako hapa hii area.
Mm. Mm.
Unajua tumekaa vizuri sana, hata kama baba hayuko hapa, tumeona kazi nyingi ilikuwa amefanya na tumeshukuru kwa ile hiyo kazi yote ilikuwa amefanya na tumefikisha hapo.
Mm. Mm. Mm.
Mungu abariki.
Amen. Na kuna watu wanakutazama pale wanataka kashamba hivi, unaweza waambia wakuje kama
Ehe, watu watakuja tu watapata na ataanza pata tu shamba kwa ajili wao watu kila mtu anaweza uza mwenyewe unaweza pata shamba.
Oh.
Eh.
Sawa sawa basi. Haya.
Amen. So Bwana wabariki. Engineer, umepata maji mahali itakuwa
Hiyo inakuja.
ama unaendelea kucoordinate?
Inakuja peleka na mashine yake.
Ah.
Ni sawa. So
Ile nimechukua ni coordinates za shamba.
Mm.
I think tumeshamuonyesha mahali ziko na kuna mashine pale nataka pia
Twende.
Sawa.
tuibariki.
Mm.
Twende. Tufunge macho tuombe basi. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa maana kazi tayari umeianzisha mahala hapa. Ninaombea hizi mashini Bwana, zitakapoanzisha kazi hakuna kugoma katika jina la Yesu. Bwana, wacha ukaonekane katika jina la Yesu Kristo, ukatukuke Bwana, wacha ukajitukuze katika kila chombo na ambacho kitatumika katika huo mji kwa sababu ya mtumishi wako katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana ukaonekane katika jina la Yesu.
Mm.
Chochote kitakachofanyika mahala hapa Bwana ni kwa utukufu wa jina lako.
Mm.
Tutakaporudi mahala hapa tena tutalisifu jina lako Bwana katika jina la Yesu.
Mm. Mm.
Hawa watumishi wako Bwana kina Steven watakapobaki hapa, maendeleo yakiwa, watasifu jina lako.
Mm.
Wache ukaonekane ukatukuke katika jina la Yesu. Himidiwa Bwana, kwa maana wewe ni Mungu. Na katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini.
Amen.
Amen. Twende huko ndani.
Wafanya wajiandae ndio tuondoke.
Mm.
So, sasa tunafaa kumaliza hapo.
Mm.
Umetuletea chai? Sasa nitaka kidogo. Hizi siwezi kumpatia hizi ni kubwa kidogo. Nitamnunulia kidogo kwa sababu yeye hii ni kwa ajili tu ya kuona na na judge, na hizo rights nitamwachia pia siku za.
Kuchaji.
So hiyo ndio vitu ziko na ziko nazo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni asante kwa wema wako na fadhili zako.
Asante Yesu. Thank you Lord.
Bwana, ni asante kwa sababu hizi mashine zinafanya kazi kwa utukufu wa jina lako.
Mm. Ndio Bwana.
Ni asante Bwana kwa maana mtumishi wako akizileta hapa alikuwa na makusudio nazo Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa ajabu. Wewe ni Mungu utiaye nguvu vile na ambavyo havina nguvu. Wewe ni Mungu utiaye uhai vile na ambavyo havina uhai. Ni wewe Bwana ulimwelekeza, ninajua zitafanya kazi vile na ambavyo alikusudia katika jina la Yesu Kristo. They will never fail in the mighty name of Jesus. I bless them in the mighty name of Jesus. Father, receive all the honor and glory, for you deserve them in the mighty name of Jesus.
Asante.
Mtumishi wa Mungu, nipe mkono tu. Father, in the mighty name of Jesus, your servant will never fail in any how. You will bless him, Lord, in the mighty name of Jesus. Father, you've said that, Lord, we will eat, we will plow the land, Father, and we will eat from the goodness of the land. I pray, Lord, that from today henceforth, this land will listen to him. Whatever he will do, Father, it will come out good in the mighty name of Jesus. Lord, I bless, Father, as you've anointed me, Lord, I release the anointing over this man in the mighty name of Jesus. You know him, Father. I break every obstacle in Jesus' name. May he receive favor from all the corners of this land in the mighty name of Jesus. Bwana, wacha ukaonekane katika jina la Yesu Kristo. Ukamwambia Bwana Ibrahimu ya kwamba utambariki mahali utakapomtuma alienda. Bwana, ulimtuma mtumishi wako kwa ajili ya ibada hizi Bwana, na ninambariki katika jina la Yesu. Wacha akainuliwe Bwana na akabarikiwe katika jina la Yesu Kristo. I speak prosperity over you, man of God, in the mighty name of Jesus. May you receive it in Jesus' name we do pray.
Amen.
Amen. Now,